Hello? Yes, I can hear you. How are you?
Okay, I'm fine.
Okay.
Thanks for the invite and also for the chance to speak about something really pressing.
Uh-huh. Okay.
Something that, thanks for the invite.
Karibu sana. Introduce and then maybe you tell some of our very, very many viewers what we are up to.
Mm. Hmm?
So today we are talking about go ahead.
Hello? No, am I clear?
Very, very clearly, very clear.
Okay.
Na usijifinye na kizungu sana. Ni Wakenya wanatusikiza.
Ni freestyle.
Yeah. Yeah. Watu wanatusikiza ni Wakenya.
Okay, so thanks for the invite.
Karibu.
And also by chance at least tuongelee vitu najua imeshika kila mtu sana
Aha.
na pia iko kwa mind yetu,
Kaiko kwa mind yako, iko kwa mind ya watu wengi sana.
najua iko kwa mind yetu. So yeah, I'm here. So just get started. I'm maybe the lineup and then sawa tu, I'll talk.
So I have a few, like I have a lot of questions, but nitazi articulate to one by one as we go, okay? Sindio?
Yes.
So how come
Yes. Eh?
so tutaanza the first of all tunaanza na the Gachagua impeachment, okay? I hope umeona vile ime happen 21 281 MPs wamevote for the impeachment versus 44 wenye wamevote no, and then there is one mwenye aliabstain.
Yes. Yeah.
Then
Yeah.
najua umewatch hizi vitu zote vile zimetoka, vile zime unfold mpaka tumekuja hapa, the guy is impeached. Leo tuko kwa Senate, okay? Leo tuko kwa Senate.
Yes.
So what's your opinion?
Mm.
What do you think about this? Like just juju, what's your opinion? What do you think about it?
It's not okay. Yeah, nitajicontradict kidogo by saying this. The impeachment is not a bad thing,
Okay.
but it is not fair.
Okay.
Yeah, it's not a bad thing because the grounds on which the DP anakuwa impeached, they are lawful.
They're lawful.
Lazima kuwa yeah, they are lawful because at the end of the day, ama tunaweza kumbuka niseme almost everything in unfold kwa politics you can tie to the recent demonstration yenye iliisha, the one year Gen Zs, right?
The Gen Zs.
It has a root pattern, yeah, you can trace it back to that one, sindio? And ukikumbuka hiyo time, one of the things tulikuwa watu walikuwa wanalilia sana was accountability. Walikuwa wanataka the MPs, our leaders, allow me to say that in quotes, our leaders were at least held, yeah,
Our leaders. Tuwaite the leaders. Let's just call them, to be fair, the leaders.
Yeah, our leaders in quotes should be held accountable.
Yeah, true.
And yes, and to some extent tunaona hiyo accountability ama hata kama watu hawataki ku acknowledge because ukiangalia before hiyo nini, before before hizo maandamano, kulikuwa na ma MPs ku flaunt wealth yao, magari, pesa, vitu kama hizo.
The maandamano.
They are no longer there. Okay, niseme tu in short, our MPs were acting like rappers.
Yeah.
Yeah, so that is no longer there. Yeah. So niseme tu, what we needed was accountability and tukiangalia hii mambo impeachment in terms of accountability, tutasema yes, someone is really being called out for not really performing because to be honest with you, I don't know what our DP has ever done ever since aingie kwa ofisi. Okay, personally sijui. What one thing I can say as a Kenyan, I've seen our DP saying this, but if you want the other side, which is the negative things, ukitaka negative things yenye unaweza associate na yeye, ni mingi. Unaona?
But let me ask you.
Yeah, so yes.
Nataka to get too off track kidogo for a minute, uijibu tu mbio mbio before tuende hii side, before turudi. But when there is an issue, especially the finance bill, should we really be blaming the DP?
Okay, sawa tu. Yes. No, we should not.
Who is to blame?
Remember I said impeachment is lawful, is correct, is right, but it is not fair.
It's not fair.
Yeah, because accountability wise, it is very right akuwe impeached. Hajakuwa accountable to some things we don't know what really has done. Tangu aingie kwa ofisi, we don't know. Yes, because niseme like, if you can remember, kulikuwa hata na hizi kwenda nje, you could see Mudavadi anakuwa prime minister.
Mudavadi.
Yeah, anakuwa prime minister.
Mudavadi anakuanga prime minister, yeah.
Yeah, anakuwa prime minister. So we were like, vitu zingine kama kwenda nje, it was supposed to, we used to ask ourselves, mbona DP asiende? But you could see anytime kama president akienda nje, akienda nje ilikuwa anaenda na nini? Anaenda na prime minister, and we were like, "Oh, you should be going with the deputy," ama saa zingine the deputy ndio anafaa kwenda, si ndio? Yeah. So niseme generally for accountability wise it is very right. But sasa penye haiko fair ni ukianza kuangalia hao MPs ama hata watu wenye walikuwa na impeach, hata Gachagua anakaa saint because yani
Gachagua anakaa saint, by the way.
yeah, anakaa saint because tuseme sioni dhambi yenye amefanya yenye hao watu wamefanya.
Okay. Watu hawajafanya watu. Okay. I mean, it's no it's let us agree to disagree. Ndio tuende kwa the point yenye ina matter sana kabisa, si ndio?
Yes.
Ama si ndio?
Yes. Yeah, ni sawa.
Let us acha tu agree that acha tu agree vile iko hapo hivyo.
Yes. Sure. Okay, tuagree aje as right ama?
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. What I meant, eh? What I meant ni ndio uweze kuendelea na your point yenye ulikuwa una make earlier, just continue. Nime get the point.
Yeah.
Yeah.
So niseme nilisema tu part yenye correct ni accountability because there are things he was doing zenye okay, si poa ama you do not expect from a leader as they call themselves or as they perceive themselves.
Okay.
For a leader, okay, hii nchi yetu, political wise vitu zinyama hata niseme life yetu tu, people fall place zenye sisi ulilia ni vitu kama tribalism. You get?
Yeah.
Yeah, so ukiona somebody leader ama somebody of that caliber akijaribu really to wave that flag ya tribalism every now and then, haiko fair. Unaona? Then for a leader actually, yeah, it's not fair because huyo ndo mtu mwenyewe at least help us fight it.
By the way. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Tuambie, we expect to say like, ah, yeah, slogan yake na don't touch Mlima. Yeah, like hii Mlima
Don't touch me. Don't touch. Do not.
don't, yeah, don't touch Mlima. Instead of saying, actually, it's not, it, you can replace that Mlima with a particular tribe. I'm not going in that direction, but you can, unaweza toa tu.
But okay, but acha, can I say something?
Yes.
Nikuulize kwani vitu unajua zinafanywa zikiwa tribal sana.
Yes, it is very, very much.
Vitu zinafanywa zikiwa tribal sana.
Yeah.
Tuko split along tribal lines and you cannot really really help it. And it's down to the core.
Yeah.
It's down to the core in that mimi naweza kuwa naishi Nairobi. Sawa? Naweza kuwa naishi Nairobi, niko huku Nairobi, like everything is in within Nairobi, unaona?
Yes. Yeah.
But to the core utapata bado mimi ni Mluhya.
Yes.
Utapata yani kuna that aspect ya, utapata bado kuna that aspect ya utapata niko more inclined Kuwa side ya Mudavadi than kukuwa side ya, let's say, mtu kama Rigathi Gachagua, unaona? It's someone can blame us, but unaweza pata ni kitu yenye maybe sisi saizi, this generation, ni kitu sisi tunaweza anza kuchange saizi. Tunaweza funza watoto waanze kuidentify more as Kenyans than kuidentify more as alongside their tribal lines. So unapata?
Yeah, yes, no, I agree.
Yeah, true.
Yeah, ukiona mi napenda controversy kidogo ama napenda vitu contradicting. Now, tribalism, which simply means language, right?
Tuseme tu people ni kama nepotism for family language.
A tribe is a language. Yeah. Okay, wacha niache the word tribalism. Wacha tuangalie tribe.
Okay.
The tribe is simply language, right?
Yeah.
You can unaweza ka culture, lakini what we identify most with it ni language, right?
Yeah.
Yeah, so language, it's not a bad thing because actually it is biblical. Ujue ni Mungu alipatia watu hizo languages, right?
Yeah, true.
But how we should angalia tribe ni inafaa ikupatie identity.
Nafai kupatia identity.
Unaona?
Yeah.
Tribe yako, yeah, inafaa ikupatie identity. Unaongea lugha gani? Can you talk? Ikifika kuongea utaongea lugha gani? Right? What is your culture?
Yeah.
What is your, right?
Yeah.
And then we leave it at that. We are in a diverse world, we are in a diverse country, si ndio?
Yeah.
So ukitaka kuongea lugha yako, if you know it, si kila mtu anajua lugha yake by the way. But ukitaka kuongea lugha yako, ongea lugha yako, there's no problem. But what penye sasa inatumiza ni there is somebody utapata uko na opportunity, but maybe kwa nyumba we ni Mluya, right?
Yes.
Maybe kwa nyumba huwezi fanyiwa na tribe ingine, badala niandike hata ambao tribe ingine, acha nipatie niende home nitafute msichana mwingine, ili hata nipatie, ili hata nifanyie kitu mbaya na Mluya mwenzangu, you get?
Yeah.
So hapo ndio tunaenda wrong, unaona? And then now ukikuja huku juu, now if you want to really use it as a weapon, unaona, we use it time election, you get?
Yeah. Yeah.
We use it time ya election.
Oh, yeah. Now I get the point that you're trying to put across. Nimeelewa.
Yeah. When we use it as a weapon, hapo ndio sasa kuna shida. Or when we use it as a tool, hapo ndio kuna shida. It is just mode of communication and identity, maybe culture, if you are a cultural person, unaona?
Yeah. Yeah.
And then there is this thing that maybe people do not understand.
Okay.
Yeah, I know it's not so common, but people do not understand. What you do not understand is mtu ako na basic two identities. One, culturally, racially. Race yako, unaona?
Yeah.
Or what we call tribe yako, and then culture.
Yeah.
Unaona? Wewe ni Mluya, unaona?
Mimi ni Mluya, yeah.
But at the end of the day, umeishi Nairobi, maybe hata miaka mingi tangu ukuwe mkubwa, ama tangu ukuwe na nini, ama hata life yako yote.
Mingi.
You get?
Yeah.
So at the end of the day, you are more of a Nairobian than your home.
Than a Luya.
Than a Luya. You are more of a Nairobian than a Luya. So culturally, you are
A Nairobian.
Nairobian. Hiyo ndio culture umeishi nayo. Yeah, hiyo ndio culture yako by the way. You don't have anything to do with nini. Ama hata niseme pesa yako inaenda kwa uchumi wa Nairobi. Na tax yako inaenda kwa ni kanjo inachukua pesa yako, tax yako inaenda kwa
Yeah. Like effort yako, tuseme effort yako, for example, effort yako ina benefit Nairobians more.
yeah, so, yeah, so culturally we ni Nairobian. Racially we ni Mluya. It's as simple as that. But sasa unajua maybe hata unasikianga watu wakisema tuko nyuma sana, tuko nyuma ya wazungu sana, tuko nyuma. Because hao watu, one of the things ukiangalia, hakuna problem yenye tuko nayo yenye tunasema wazungu hawana. Basi, unaona? Tunaweza sema nini? Tunaweza sema sisi tuko na tribalism, si ndio? Take any country, yes, they have racism.
Sisi tuko na US nao kuna racism.
Inawasumbua. US is same thing. Unaona? It is only some cultural war going on somewhere.
Yeah.
Unaona? But at the end of the day, I want to embrace culture and they use it for prosperity. Kwa hiyo cultures mingi inawapatia diversity. Unaona? That's why utasikia kuna African American, kuna Indian American, kuna Mexican American. Unaona? Because they know ukisikia kitu kama African American, it simply means racially this person is an African. Because huko ndio alitoka. But now the American part is the culture. And you live by culture more than your race. Unaona? Sisi huku Kenya, we do the opposite. So that's why I say, ukiona leader ama wakubwa, if they really want to just put it, it is the tribe, it is our culture that has to, it is our culture that has to do these things, and huyu ndio mtu maybe anafaa awasaidie kufight hizi vitu, then hapo sasa una nini, unasikia vibaya kidogo. So hapo ndo ukiona mtu amekuwa impeached juu ya hizo vitu kama hizo, then you don't feel so sorry, unaona? But the part yenye I feel sorry, it is not because nikiangalia lineup hapo juu, ama maybe hata mtu mwenye anaenda kumreplace, we can guess ni nani, unaona?
Yeah. Okay, by the way, let's see your top, let me give you your top two predictions.
But then
Give me your top two predictions.
top two prediction,
Eh.
my top two predictions.
Ama uko tuna mmoja.
Okay, I think niko na naweza sema mbili,
Okay.
naweza sema mbili, but I'll still narrow it down to one. Naweza sema Mudavadi
Mudavadi.
for three reasons. One, ako na experience ambayo iko hapo.
Amekuwa by the way, Mudavadi, unajua Mudavadi, true. Wacha niseme true. Mudavadi.
Yeah. Ama iko hapo vice president. Mudavadi has been a vice president.
Yeah.
So ako na experience. Yeah, he has been.
Huyu mtu alikuwa prefect siku shule na kama shule iko karibu kufungwa.
Kufungwa. Yeah, he has that experience.
Ehe.
Two, he has been very loyal to his boss.
Very loyal.
Very loyal.
Ah, very loyal.
Very loyal. Yeah, and one being loyal is not saying anything. Never said anything. Hatujuangi mind ya hata kwa hii impeachment hatujui mind ya hakuna mtu mwenye anajua mind ya
He's very quiet bana. The guy inakwanga very very quiet. I think that's a power move. Huh?
Never. No, he has nothing to say. He only speak when he has something to say. He's working.
Oh, he speaks when he has something to say. Not
Yeah, and he only talks to one person.
he talks to.
His boss peke yake. And if you ask me, I think huyo ndio ako sawa.
Ama I think tuseme wanaheshimiana. Even though Ruto ni boss wake, ako na some respect pia for Mudavadi.
Yeah, mheshimiwa. Yeah, I always believe the president listens to Mudavadi.
Yeah, true.
Then the third reason is technically he's been the vice president.
He's been the vice president.
Technically, yeah, he's been the vice president.
Yeah, but amekuwa foreign, amekuwa nje, amekuwa outside the country for almost the entire time.
Yeah. Right hand one.
Yeye ndio right hand.
Right hand one. So, yeah, so for that reason, naweza sema can be. But now for the long term, which is always numbers and politics, yeah, I think you have to lean towards Murima, if you know what I mean. So that's when I say maybe that first choice mwenye tunaambianga alikuwanga first choice, anaweza pata, anaweza ipata. And that is Kindiki.
Nani? Kithure Kindiki,
Kindiki. Yeah. So those are my, yeah, professor.
professor.
I think these are my top two
Predictions.
predictions.
But I think the president is looking for a yes man.
What?
I think the president anatafuta mtu atakuwa anamwambia yes, yes sir, yes, yes sir.
Yes, but unajua pia mtu mwenye ataleta numbers because hii si vita ya saizi peke yake, by the way. Because kuna pia hata hii view ya watu wengine wanafikiria ama they think hii ni distraction.
But let me ask you, do you think Ruto ako this shallow that saizi ako yeye ndio president na already all the mathematics anapiga ni ya kunini, ni politics tu? Haizi kuwa anapiga hesabu ya eh.
No, all mathematics anapiga, all mathematics anapiga, depending on who you listen to. Some people say they are vengeance, as in some of the things alisema. Some people say anafulfill promise ya former president or that. But
Before tuende,
huh?
before hata tuende,
Yes.
what do you think makosa ya Riggy G ni what makosa ya Riggy G ni gani? For real. Like ni nini amefanya yenyewe? So unajua kuna hizi reasons tunapewa juu juu. Kuna hizi this juu juu reasons that we are given.
Oh,
Unaelewa? Kuna
apart from reason ya juujuu ya ndani,
Yes, that's the real one. And I feel this is the real one. Eh. Ni nini?
the real one is maybe zinaweza kuwa mbili ama two and a half. Okay, one, two and a half.
Two and a half. Ati two and a half.
Because hiyo ingine inakukalia kidogo, inanikalia petty kidogo. So ya kwanza inaweza kuwa ni he's been talking, by the way.
We've been talking.
He's been talking against his boss. And you know his boss is, so inaweza kuwa amekasirika ama huyu jamaa pia amekuwa akimwaibisha when he should be in his corner. Yeah. And we can say vitu zilianza kuwa way worse when there was real handshake, that is opposition leader teaming up with the president. Hapo ndio vitu zilianza kuharibika kabisa. So I can say maybe ni vengeance. Unaona? Maybe ni vengeance. But mimi what I really think is at play ni goal ya 2027.
Ay, hey, that is too shallow.
That's what I think. Ni goal ya 2027. But it's not too shallow because naangalia hivi.
No. As in, for example, I'm not saying that your point. Nasema the point yenye ati the president, like umerule to, like you've been in, umekuwa, don't they ever think about governing maybe? Hawafikiri about kugovern.
They have not, no, I've never been told that. It is power, as in at the end of the day is power and maybe money. Hakuna kitu ingine, it's just power and money. Because as you can see, what we can see is for the last 2 years, unaona, I'd say our president is building any legacy because it is 2 years now.
I think what?
There is no legacy. There is no legacy. What are we going to do? What can niseme saizi? What can you if ukiuliza what is the legacy of our president? So far, just now.
But now that you've mentioned that, there was this, kulikuwa na uboy wetu alikuwa anaitwa Morara Kebaso. The guy alikuwa, I think alikuwa na punch Ruto like 30 punches a day.
Yes.
Hadi Ruto hakuwa anaweza kurespond. Ruto launched a lot of projects. Ever since Morara Kebaso started exposing him, he has never launched a single thing.
Yes. Yes. Yes.
I don't know if you made that observation.
Yeah, nimeona, unaona, nimeona and that alone tells you, umejua umetoka kusema ati Ruto hajai respond, right?
You made that? Yeah, okay.
But what you've just said is a response. Haja to launch any project. That's a response.
Well, that's a response. That's a good, sawa.
That's a response.
That's a response.
Umekuwa ukiongelea project, basi ongelea hizo zenye zika, usiongezi any. Meaning you can only talk until umalize hizo projects, ndio?
Yeah.
And what happened?
Uh-huh.
Morara finished the projects, akaanza kufanya nini? Kucampaign, because there is no more projects to talk about.
Ah. By the Morara alinibore na hiyo Morara alinibore tu hiyo vile aliswitch mbio mbio, vile aliswitch mbio from exposing to campaigning.
He had to, he had to. Alikuwa ana expose projects, ndio?
Eh?
Zote zimeexposiwa, so what else do you want to expose?
But what about follow up?
Because if
What about follow up?
Follow up gani?
For example, Morara, for example, what was the first project Morara ali launch?
I can't remember, but nini, sikuanza kumfuata from the word go.
Chill, chill, chill. I want to make a point with that. Eh?
Sikuanza kunini.
I want to make a point so that you see what I mean. Huh? What was the second one?
Yes.
What was the second project?
Morara nimeanza tu kunini. Actually, I didn't even know unexposed projects because, so sorry, see, I'm not being ignorant, but this is what used to happen.
No, it's not about ignorance. That's the point I want to drive, unaona? He was just alikuwa tu kama Ruto.
Yeah, nataka so let me, yeah, nataka kurespond and say this.
Wacha nimalize the point alafu respond.
Okay, sema.
Wacha nimalize the point alafu respond. Ndio nikuwe nimefikisha the point home.
Yeah.
Morara, Ruto alikuwa na launch a project, si ndio? Alafu anawachana nayo. 2 years later Morara, the amount of time we don't know. Later Morara anakama na launch. Ana post the video, we see it, tunasema sema this guy is not working. Anaenda kwa the next project, ana launch for the next one, the next one, the next one. So this guy is just a paraphrased version ya Ruto. Juu Ruto alikuwa na launch, yeye ana launch. Hajafanya follow up, hajakuja achukue. Hawa ndio watu walimess hii project. Ndio hawa. Ndio hawa, ndio hii tunawapeleka kwa court. Ndio hawa tumetafuta, ndio hawa wameshikwa. Ndio like hajafanya any real job. Ni kitu hata mimi saizi naweza toka na simu. I go and do it, post the video online, watu waone, then iishie hapo.
Yeah. And then this is what I can say about him about kuangalia hizo projects, ndio. Let's say nime launch project as the president, ndio.
Okay.
Hii project imelaunchiwa wapi? Let anywhere. Niseme
Anywhere, let's say imelaunchiwa anywhere.
Nyeri, for example, si ndio?
Tuseme Nyeri, yeah.
Now, president akilaunch project, hii project tuseme ni kuchimba kisima, si ndio?
Yeah.
Is it the one doing follow up?
Is he the one who
Is it the one doing the follow up? Yeye ndiye analeta contractors, yeye ndiye anafanya nini, yeye ndiye ana approve budget. Is that really the president's work?
Sasa president has to be very very careful vile anallocate pesa. Hizi pesa kwanza I think mi hii aspect ya this aspect ya, for example, acha let me just explain it clearly so that we get the point. Sisi wote tunajua H Young. So you know H Young? You know H Young? H Young ni hii kampuni ya kuundanga mabarabara.
Yeah, naijua.
Why does every time kukuwe na hiyo tendering process ya ati sijui to a particular person? Hiyo tendering process I have no problem with it. Unaona?
Yes.
But why should another company ipatiwe tender ndio ipeleke H Young?
Because Chiang, reason iko hivi, unaona?
Eh.
Ikikuja kwa tender ni, I know something about tendering, unaona? Ikikuja kwa tendering ni watu wenye upate hizo tender ama watu wenye huendea tenders, they always play the role of the middleman. Si ati ako na hizo tools ama ako na nini. No. That's not how tendering works. Tendering works, it simply means you have to give me a proof that whatever I need unaweza ipata na nikiitaka for 10 years utanipea for 10 years. Wacha tu nipatie example ya common, unajua ni common ni angalia high schools. Sijui kama high school yako, but yetu tulikuwa tunakula mboga. We call it bigger, si ndio? So ukiangalia in a week maybe mnasema niseme in a week maybe mnakula mboga three times at least, si ndio?
Wanaitanga hubs, eh. Eh.
That means hiyo ni mboga sijui hata ni gunia ngapi, cause kama ni maybe 3000 people ni mboga mingi sana, si ndio?
Sana mboga mingi ya.
So yeah, kama mtu alipewa tenda hiyo mboga, it simply means huyu mtu alikuja akasema mboga yenyewe watu wenye wanakula naweza provide for the 3 days in a week for 10 years ama for 5 years, si ndio? So it means hakuna mtu mwenye ako na shamba yenye inatoa hiyo mboga,
Yeah.
Hakuna.
Simply means this guy hakuna this, it simply means this guy knows penye anaweza nunua hiyo mboga at a cheaper price, for example, to make something out of it. Na amejipanga, amejua kama shule jamlipa, yeye anajua venye atalipa watu, right?
Let us sort your story, yeah.
Shule Yeah. So this company is taking the tender and giving it to Echiang, hiyo hapo hakuna shida. It simply means tender iko hapo. Hata wewe sisi unaweza ndio uchukue tender, but
Siwezi pewa, nani ananipea?
Yeah, nakupea tu
Eh, naelewa lakini
Anasema if they could, unaweza enda uchukue hiyo tender, uongee na Echiang or any other company, wafanye nini, wafanye hiyo project. Ndio. So back to Morara. Morara najua kuna fans wake, but I think alikuwa anatafuta tu popularity and alijaribu hiyo ya projects. Of course zote alikuwa na blame Ruto, but I think every project alikuwa na a blame pia governor wa hiyo area, which he never said anything. In most cases hakuwa anaongelea, nifaa aongelee because hata ndio huyu ndio mtoto ako na budget ya hiyo nini, hiyo project. So maybe the president alilaunch na gavana akakula pesa, akamwambia hii project cannot be done now for some reason. I don't think governors give back money to treasury. They don't do that. So yes, president anafaa kuwa tu careful akilaunch, anafaa kuwa launch akijua itafanywa.
Okay. Oh yeah, but sasa
Yes, and that's
okay, but nimeget nini, nimeget lakini eventually utakuja kurealize that that was just alikuwa na seek to political mileage.
Yeah, alikuwa na political mileage and alitumia njia nzuri na ndiye amefanya projects, ameexpose zote zimeisha. Campaign imeshindikana, so you don't know what
We, ati campaign ndio hii imeshindikana.
Imeshindikana, si ako na injury.
Hiyo injury, that was a fake. Hiyo ilikuwa fake.
Tuseme ni fake kama reality. I think the point is, how do you proceed from there? Unarudi tena juu ya gari kweli? We don't see that happening. Si ameitisha break.
Ameshapoteza momentum.
Amesema vizuri anaenda ku re-strategize. And details of hiyo strategy mpya ni kuwe na yenye loyal supporters wanaweza msaidia kwenye shida. So in other words, ama in a simple terms, ni anaenda anatafuta security na anarudi kucampaign tena. So no more exposing of projects.
Wacha niachie hapo hii story yake. Naona wacha tuachane na story ya Morara juu namuona hapa.
Ndio hivyo, ndio focus huisha.
Ah, hiyo imeenda, hiyo imeenda. Hapa kurudi tena convince watu that unajua ni aje, rally behind me. Actually, watu doubt ilikuwa ishaingia watu. Watu hata nilicheki, I think I saw a day or two ago Miguna Miguna akisema this guy ako na like ameenda mbio sana. There's just a way alikuwa anasema, there's just a way amefanya. Kwanza alikuwa anasema ana pretend. If you see that video, you will clearly see that the guy is pretending, especially hiyo part ati aliumizwa.
Wacha hata hiyo pretense, mi najua akianza hakuwa na shida sana. He was just okay, ulikuwa unaona huyu ni mtu ameplan, alijua ataenda hapa hii time hivyo, all that, right? But then when source of all evil, when money started coming in, he was really in a hurry now to move. He was really moving so fast. Ile tu time alianza kuswitch to do, I don't know, anataka kuuza kazi yake ya carpenter, anatumia do, kuna hotline, blah blah blah. When money started coming, he was really moving, ako hapa, ako pale. Yeah, so hiyo speed si mbaya, but you can see the result. Anyway, I wish him the best. Amenisaidia. Amesaidia civic education, if that's what you want to call it.
But then the civic education was good, eh?
So
Alafu ali Although let me acha ni share a certain point of view yenye nilikuwa nayo about this Morara Kebaso view yote yenye nilikuwa nayo.
It is good.
That's why nilikuwa disappointed akiachana nayo, akiacha hiyo kuexpose.
Yes.
What this guy was supposed to do, he was supposed to continue exposing all the promises and the lies. Unajua vile kupata mtu unajua vile alikuwa amecatch Ruto in a lie in such a manner that hawezi, unajua ile lie yenye huwezi jitoa. You know those kinds of lies zenye umepatwa red handed lying. Yani unajua those lies. He was supposed to expose the lies day in, day out, mpaka ile time yenye Ruto atakuwa na campaign, all they will have to do ni kusema tu ni aje, "Do you know what, this guy is a liar." Akishatoka hii area, nyi kesho yake mnakuja mnawambia, "Unajua ni aje, guys, remember this guy is a liar." Hata awaambie nini, just know he's lying. Aseme ni just know he's lying. Na sasa uko na examples kama 300.
So mimi in that case, okay, endelea tu.
Yani nilikuwa nimemaliza, like the guy is just angeendelea kumuexpose as a liar, as a liar, as a liar. That way, by the time anaanza campaign as the president, it wouldn't matter what Ruto says. Jule huwezi compete na Ruto oratory skills ama kuongelesha watu.
So
He is so good. He knows how to talk.
yeah, so ndio nilikuwa nataka kusema accusation ya lying si kitu kwake because I don't think one, okay, no, sorry. I don't think many people trust him and I don't think people expect truth from him. Hata mwenye anasema kweli.
And people will not associate the truth with him.
Unaona? So what we can say about Morara ni timing.
Timing.
Ni timing. Hii ni timing ndio mbaya. Hii ni kitu alikuwa na kwanza maybe 3 months ama 5 months before campaign angeanza na hiyo, angeitumia kama campaign na angepata post ingine kubwa kushinda what I angepata tu post because this is what happened.
Kitu gani?
Of course Morara is equal president, but niseme hawezi.
Hawezi. Like hiyo we can all agree. Like ni vizuri kujua, like kuishi in reality. It's very good to live in reality. It's very good that you've made that point.
Yeah, niseme tu hata hiyo time angetolewa kwa koti ile time na watu waende ballot paper, including watu wenye wamemtoa angemvotia. What Morara has is simply following, not really as in he can't pull mass hivyo aende nini, no. No, hapana. Hapana. Morara hapana. It's not, bado hana hiyo unaitaje weight.
Hana skin, kuna hilo skin fulani. So hata Gachagua ametolewa juu hana skin.
Yeah.
Hana lolis.
Hana hiyo. Yeah.
Hana lolis, hana watu hana financiers, hana
Because niseme if Morara is the front runner, I think hata Wanjigi anaamka tu hiyo day ya election anawin.
Kama
Kama Morara is the front runner in presidential race, then niseme if he is, then hapo hata Wanjigi, if he is, niseme yeye ndio sasa number one, then hata Jimmy Wanjigi hafai ku campaign, anaamka tu siku ya election na anaenda anasema mnivote president anakuwa.
ati yeye atakuwa among the two horses. If he is. Na atatumia tribal card na atapata votes mingi kumshinda.
Yeah, because niseme nani Morara has exposed the president ama the fake projects, we can call that right now. But at the end of the day, if you ask Kenyans and then you tell them, would you take what Morara has done over what Wanjigi told us?
By the way, endelea.
Utachukua gani? Because unaona, with Morara you have doubts. Unaona? Saizi maybe alipigwa ukweli but you doubt, unaona ni kama hiyo ni staged. Unaona? Everyone can see venye amemove when money started coming, sijui ame register party, ametengeneza t-shirt, all that, right?
Kwanza, what was that name? What was that name? Unahitaji party inject.
Yeah.
Too fast.
Yeah. Unaona, sa unaweza hiyo speed and then take Wanjigi, this is somebody who was attacked. We could see. Unaona, hata kama if you are giving for sympathy vote, will you give it Morara for kupigwa ama kukimbizwa nini, kukimbizwa whatever they runs they went na kutolewa na 50K, ama Wanjigi mwenye aliatakiwa from home? You use sympathy peke yake, unapatia nani?
Naweza patia Wanjigi.
Exactly. Because this is somebody who is not only telling you the problem, he's telling you that this is a problem, it has been like this, it can be solved this way. No. Wewe saizi kwa Morara ukiangalia hapo umejiuliza tu kwa nini hata hakuwa anafanya follow up. What if atoke sasa?
Nimejiuliza, that's the question. Yes, you've launched, but where's the follow up?
Ulisema alisema hii project ililaunchiwa, haijaifanyiwa anything, and then the following day ianze kufanyiwa kitu. Morara doesn't have that information. Arudi hapo, yeye amemaliza.
Amaliza, haku ana chochote anafanya after hapo.
Amemaliza, ameenda.
Ameenda mbio sana.
Get. Yeye amemaliza, ameenda zake.
Ameenda mbali sana. Eh.
So for presidency bado alikuwa mbali, but he did this thing maybe close to campaign. One of the candidates, I'm even mtu mwenye amewin presidency, anasema, "Ah, you have something, come, I can give you I can give you a few shares." Nimesikia president administration siku hizi ni ya shareholders.
Ile administration ya shareholding.
Angetoa shares kidogo, angekuwa na shares.
Angekuwa na something, eh?
So, angekuwa na something, but hapa the only thing anaweza toka nayo ni hizo pesa ametumiwa, maybe if amenunuliwa na au big wigs or something. But I don't think we are going to have Morara anymore.
Morara is gone, eh?
Hakuna kitu is gone. Hakuna kitu new atakuja nayo yenye ta nini.
What about, so pia Gachagua is gone.
Yeah, so hapa kwa Gachagua, I told you my thinking, the deeper reason, nikwambia ni mbili. Inaweza kamiwa vengeance. The half part is maybe ni distraction, kama vitu kama Adani.
Adani.
I thought I had people, watu wanataka kuandamana. Yeah, so inaweza kuwa ka smoke screen. But then what I really think is the first person kuchagua Gachagua kwa hii country yetu was the president, right?
The president, yeah, true.
Yeye ndo mtu mwenye alimchagua as a running mate before hata sisi tumjue, before si tuende kuvote, right?
Yeah.
So if that person, if that guy chose him, he chose him for a reason.
True.
Na kama kuna mtu mwenye anafaa kumdefend to the core is the president.
The president.
Huyo ni mtu mwenye alimchagua. So then I go back to the drawing board. Drawing board being how did our president win the election? One of the things that made him win the election was sympathy.
Ah, sympathy ilikuwa pale juu sana.
Yeah, so you said venye amekuwa akiteswa and you could see amenyang'anywa hadi ofisi, all that, all the allegations, nini amefanya, all that. And I think you can call it an outcry publicly when you were saying on the national television that come do anything for me but leave my kids out of it. Yeah. So to that we don't know if he was real or anything, but what we took from that is huyu ni mtu mwenye hadi life yake imekuwa what in danger, including family yake. So by natural law of order, ukisikia watoto are involved, women and children, the special creatures, you're like sympathy inakuja automatic, you get? Sikujua inakuanga ya women and children.
Yeah, true, true.
Anyway, so if these people come by sympathy, si ndio?
Naelewa.
Then that means their playbook.
Their playbook is the same.
So how do you get sympathy when people have lost trust in you? So this is my far-fetched thought. This is my far-fetched thought.
On how to gain sympathy after watu wame lose trust in you.
After lose trust in me, I'd break up with With my assistant. Then we become enemies. And then he goes away. And of course, because he's a man, or because we have a plan that we have to break up, he becomes angry. He starts buying. So in the eye of the voters, because they have been giving sympathy votes, the person who's been chased in quotes become the victim.
The person who has been
So because he's mine,
Oh, the person who has been chased na anakuja na kwa victim.
Anakuwa victim, amevai, unampatia kura as a punishment to mtu mwenye alimfukuza, right? Not knowing that they are in the same
They're in the same team.
the Same team. Yeah.
We.
So that's my two cent point. You remember that time I used to tell you it when we used to think it is maybe Raila versus, it used to be Raila and
Oh, when it looked like Raila versus when it's Raila and.
Yeah. So this time round you may think it is Gachagua versus when Gachagua.
Sasa unadhani ni Gachagua versus.
Gachagua out. So that's my thinking. That's just my thinking. Because you have to think what's going to happen akishafukuzwa. Because I don't see it nini lose National Assembly na kuja win kwa nini kwa Senate.
But
I don't think that's going to happen.
Unadhani atakuwa impeached kwa Senate?
Okay. This is my just a question. Just a
Go ahead.
Impeachment ya jana ama election ya jana ama voting system, si ndio? Is it 100% fair to you? Like kitu ni hawa watu wameona tu wenyewe our DPs this, as in hakuna influence, hakuna motivator, they just wameona tu our DP is not working at work.
Of course the proceedings were not fair. You know, everyone can see, even a 2-year-old can see that these proceedings are not fair.
So how many people were facilitated in the National Assembly? 280.
But you know,
281.
But that
How many people do you have? How many people do you have in the Senate?
The people we have in the Senate ni watu kama Senate kuna ni 69 ama Senate wako wangapi? How many senators are there?
So if I can facilitate 281, what do you think I can do to 69? Is that even
Kama ishakuwa imeshawasilishwa leo, I think hata we are expecting
I can break that with no sweat.
Ah, hiyo inaenda kufanyika. Huyu jamaa anaenda kuwa impeached. Hata asiende kujitetea kwa Senate, ni kujiembarrass.
Yeah. So Senate only revises that. The only way he is winning your Senate thing is if really Kenyans can go demonstrate akienda na ikuwe ni chaos kubwa yenye government haitaki. But if not, or if there is, it is just something that can be managed the way ile Gen Z ilikuwa managed, then no, si ni usiku, then our DP is hours away from being impeached.
So, wanafanya voting kesho. Kesho ndo wanamfanyia hearing. Hebu let me check nione what wanasema nini saizi about him. Let me just check saizi.
Senate wana meet leo, Senate tu wana meet leo.
Senate walisha
Sijui kama decision inakuja leo ama kesho.
Oh,
But meeting
meeting nayo inafanyika leo. Kulikuwa na ile yenye
just hours to
Let me get some info tumalize hata tuiangalie, alafu we go follow up, then I think we will join our tuta join tena later. Let me just get Here too.
Sawa.
Let me just get it. Let me just get it nione wanasemaje. Let me just get it. Nione nini X, it's what's happening, huh?
Naona we have some very very many listeners. If you want to join us, go to angalia hapo kwa description below. Check our description, utaona link yenye inakupeleka kwa Twitter. Ukishafika hapo, you can follow me, then you can request the mic. We will really really love to hear from you, to share your opinion. Rigathi Gachagua, there is nothing happening to him. Haya, I think ni kesho.
Ni kesho.
Yeah.
Yes, so like I said, it's just hours away.
Yeah.
It is just hours away.
It's just hours away.
It's just hours away.
So haitafanyika.
Hours away. Tunakuwa deputyless.
The updates that I'm receiving ni haitafanyika na 11 member, itakuwa the whole house.
Whole house ni watu wangapi?
Whole house itakuwa 69 or 98. I think watakuwa 98 eh.
98 peke yake. Na tumemanage to 81.
Na tumemanage tuite nani watu enyewe kutolewa.
We really do not
Aya, jamaa ilianza na kutolewa kwa WhatsApp group.
Yeah, we really do not have, we really do not, we are really not going to break a sweat. It's just a moment of when, not if.
A moment of when it's not taking in 48 hours atakuwa impeached. Within 48 hours.
It is just, yeah, it is just a matter of when.
Ah, that is given. That is given.
See if
That is given. Hakuna hapa pale anaenda. It's done.
Oh, yeah, man.
Ah, pole bana ize.
Hii imeenda, hii imeenda,
Na hii
hii imeenda.
lakini ni life.
Ulisikia mabozi amesema at least yeye alijua anaenda kuwa impeached. Si wengine wengi walikuwanga impeached hadi unakuwa replaced bila kujua.
Ile time ya Moi. Umekaa home unajiprepare kwenda job. Unashangaa mbona madriver wanatoka wanakuacha.
Yeah,
Kumbe wanakuambia wewe si vice president.
hapana, hapana, mabozi anaongelea relationship.
Magazi wanaongelea relationship.
Relationship zao si dem anakutoa hadi deputy yako anakuwa anaapishwa before wewe ujue. Shtakia kweli. Ushaachwa. Hiyo nilijua tu nini.
But hizi vitu za relationship wewe ni noma. Ati. Hizo vitu za relationship ni noma.
Exactly. So, yeah, yake iko fair tu.
At least yeye ameletwa, amepelekwa mahali ajitetee tete.
Amejua amepewa chance, amepewa hadi chance ya kunini.
But sasa gani afadhali? Upewe chance when the answer is already no. Answer already ni no. Kila mtu anaweza ona answer already ni no. Wewe nao umeshafukuzwa form.
But sasa unajua DP alisema vizuri, DP alisema vizuri hawezi resign because alichaguliwa na very many Kenyans and he has a duty to them.
Sasa uko tu hapo una waste time tu. Eh.
So in that way it was really making sense and I really understood. Yeah, but
But there is a certain feeling. There is a certain feeling in it and I can get it from you. Yenye iko I think kwa all Kenyans. But hakuna bado people hawajai acknowledge.
Yes.
People have written Gachagua off. Watu wamemwrite off. Why is that? Why is that? Don't you feel, au feel kama umesha write off?
Okay, we have done that because, like I said, the impeachment is not fair, but it is very legal. As in, it is right. It is not fair, but it is right.
It's not fair but right.
It's the right thing to do. Yeah, it is very right. No. Because it goes down to
I was about to go. Uh-huh.
whatever history in si ako kwa history books, right? He was a president, he was a deputy president for 2 years. So in these 2 years, yes, msemo atakuwa anapiga story na grandson wake, whoever.
Ai bwana.
In these 2 years, Mr. Former Deputy President, what did you do to the people of Kenya? Wale tusende mbali, hiyo mlima takangi uguzi amewafanyia nini?
Ye naye
Because even recently, after 2 years, he was saying government ni ya shareholders, but inaanza na the main shareholders, which is Mrima, right?
Let me
So hao bado hao ndio watapewa ya kwanza, as in meaning they have not been given by then. Hao ndio watapewa shares zao kubwa before watu wengine.
Ah, sawa.
So
Before watu wengine. But
so I don't know what the affairs entail.
I think no, ulikuwa unasema issue ilianzia kwa nini, kwani huyu jamaa hakusign NDA?
Na
Gachagua hakusign non disclosure agreement?
Hata usign, do you think that really holds hapa Kenya kweli?
Juu I think kitu inambore ni unacheki vile Ruto hufanya vitu zake anakuanga thorough. Ruto vitu zake huwa amezificha sana. Huwa amejua kuficha vitu. Like anaweza kaa hivi hivi uone hii naye ni Ruto amefanya.
Iko hivi kama
Lakini huwezi sema ni yeye juu ameficha.
Let me say something.
Okay?
Hapa in politics, ama hapa niseme tu Kenya, we are not really, we are really playing power. Nani ako na powers mingi? So even if they had an NDA, nani kusema? You get?
Nani kusema?
Yeah, nani kusema? Unanipeleka wapi nikinunua NDA? So hii NDA, it is only working one way. If they signed it, then NDA can hold among the two. Yeah. So yake ikawa hata kama alisign ama hakusign.
Nimeelewa.
Kama alikuwa hadi vice president ndio haijacount time ya kutolewa so.
Yeye hata tuseme tu yeye tu tuseme tu alijikaranga. Nguruwe ilijikaranga tu kwa mafuta yake mwenyewe. But he's gone, eh? He's gone, right?
No, he's gone, he's gone.
He's gone. Let's say ameenda hapa naye sioni kukiwa na comeback hapa.
Sioni njia ingine na unless kama leo watu hawajawahi kwenda street, then that means they are okay with it. Kila mtu can see it is right, but it is not fair because hata watu wenye wanamimpeach bana, this really have huge doubts on in them. Because kama alikuwa anasema like hata hii land yenye mna nini nini niliuziwa hapa hivi na
Hadi jamaa mwenye alimuuzia.
and that's one of the
Hadi jamaa alimuimpeach all the same allegations that ali nini.
alimimpeach.
Sawa sawa. I think we've had
It's funny, it's as funny as like I think Gachagua iko kwenye situation ya ile like, ni kama nini, ni kama mwalimu fulani alikwambia ufanye kitu na umekuwa shida, ama dad alikwambia ufanye kitu ukafanya mistake, lakini now you're answering to mom.
We.
Huwezi sema ati dad ndiye aliniambia. Unasema dad ndiye aliniambia, lakini bado unaenda kuchapwa either way. So as in because yeye alikuwa anaangalia watu wenye pia wamempatia mafuta ya kujikaranga tu.
Nile
Alikuwa anawaangalia hivi, si ni wewe tu umenifanyia hivi, si ni wewe tumefanya na wewe, si ni wewe tumefanya na wewe, lakini hao ndio wamekupiga.
Eh. Ni ile situation ya mathe anakuja kugombana kwa sitting room. Ni nani amepika chai na frying pan?
Yeah.
Kila mtu anajua ni mzae ndio huwa ashughuliki. Ni mzae alipika chai na frying pan, but hawezi sema, hawezi kuja amuattack directly.
But ni nani?
Wewe ndio umepika na frying pan.
Yeah, ama ile common like unapatianga madhe deni, alafu unaenda kujibu nakwambia ni kubeba na tumbo 9 months na unagombanishwa mpaka apologize, nimeenda deni yako.
Yeah. Sawa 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 sawa. I've gotten it. Nimeipata.
Yeah, noma sana. There is nothing you can do. Hawezi jidefend. Na alijua vizuri hana mtu kwa kona yake akasema I'll fight to the end of time, because he knows it's the end of time.
Haezi haezi haezi. I think Hii imeisha.
Hii imeenda.
Haya.
Unaona? Hata pia tu unasoma tu gazeti unaona like hakuna headline imesema Gachagua to be impeached by the Senate. He has been impeached by 281 National Assembly, right? Hiyo ni headline.
Has been impeached.
Has been impeached. Unaona? Not to be.
To be.
Hata hiyo inaweza kuwa very huge shock Senate wakisema contradicting.
By the way, inaweza kuwa hard Senate ikicontradict iseme ati hajakuwa impeached.
Mimi 61 people ndio mtachange kitu yenye watu 281 wamenini. Na ujue first counting waliweka 282 ni as if Gachagua pia alisema no. Alisema impeach him.
Ah, yeah. So this is what I'm going to do. We've had our 1 hour, which has been a very, very great session. You may get some insights. I think during the hearings as a senator, we are also going to be having this program. Itakuwa ina run concurrently na the senators. Senators watakuwa wanapeana their opinions, alafu pia sisi on the side tutakuwa na yetu hapa tunaongea. Itakuwa ina run concurrently.
Unaanza what time?
Ndio nataka to we get off this. We go prepare as we wait. I think lakini itafanyika kesho. Can we tell people same place but the time you're not sure?
Huwezi sema time hapo sure. Unaweza sema tu yes, same place and then sasa kesho maybe ikifika when you are sure of the time, unawapea time maybe 2 hours, 2, 3 hours wajue.
So same place tomorrow.
Not 6 hours. The earlier the better.
Yeah. Your parting shot before we get off. Alafu pia mimi nipeane yangu, then we call it an hour.
Yeah, okay, I think it was a great session. At least whenever there is a platform to share thoughts, I think hiyo ni kitu poa, and watu wengine pia wachangie, they can also contribute, just tell us things, we listen. The more pia ni Kenyans na hii story inawahusu because we do inawahusu.
Yeah, inawatouch kabisa.
Maybe sasa the next DP atakuwa soja.
Yeah. Yeah, bana.
Maybe atafanya kazi. You don't know. There are things as in saizi ni different. Politics imekujika kwa watu kwa wanashughulika na politics sana, but today at the moment it is really part of our life and hatuwezi nyamaza tu, lazima tuangalie vitu, tuangalie, at least we prepare, tujue. This is also part of civic education, at least tunajua vitu and watu wako na ideas mingi different, so yeah, unaweza encourage tu kuja waongee.
True.
We share, we learn, we grow.
True.
Knowledge is power, so I'm grateful for this opportunity.
Knowledge is power, yeah.
Yeah.
Good. Thank you for kutokea.
I think that's all for today.
Thank you for coming. Mi naelewa sana, nime get some insights from this thing. On top of that, nimeona ni forum fit, especially that tukiongeza more and more people, tukuwa tuna get more diverse views. Unajua, politics hukuwa poa juu for this reason. When you ukishajua this is what is going on, unaweza panga mambo yako vizuri zikuwe either aligned ama you move away from something, unaona?
Yes.
For example, when you hear someone like Gachagua anakuwa impeached for being tribal, like, have you ever gone to an Indian shop, then you hear them say "Jaluo jinga"? You know such statements?
Yes.
Statements kama hizo ndio una realize, ah, kumbe this tribal thing is a real issue. So unapata even in your life, unapata unaanza una learn something from how these things goes. Unapata, hey, inamaanisha hapa sifai kuwa tribal, unaona? So ni poa ku observe this politics. So now saizi Gachagua amejua by the hey, people hapa watu wanaboeka na history ya tribalism, watu hawaipendi. So that's the
Because unajua hiyo impeachment ya Gachagua is very embarrassing. Like umefukuzwa kazi juu ya ukabila.
Very embarrassing. Unakuwa embarrassed, yani
Hakuna kitu kingine amefanya.
unajua vile ni embarrassing kukuwa mtu wa kwanza kukuwa impeached?
Ah, ndio.
Unasema ilikuwa accident, lakini ulimpeachiwa nini? Ukabila surely.
Ukabila ati juu unashinda ukisema sema sijui nini. Kwanza si ati ulifanya yani huwezi tutemu mdomo, huwezi tunyamaza.
Peke yake, as in ni mtu tu unafukuzwa kazi juu ya mdomo wako. Kazi yenye mimi hata supervise.
Kazi haina supervisor, yani kazi ni kukaa tu pale ukule.
Kazi ya wewe mwenyewe ndio boss, na ndio bado hizi nyamaza unakubali, like wewe ndio boss tu.
Wewe ndio boss. Alafu unafukuzwa hiyo job.
Unasikia
Unafukuzwa aje job yenyewe ni boss?
zile vitu unauliza, unasikia ukiulizwa like, "Can you work under minimal supervision?" Hii ni "Can you work under no supervision?"
Under no supervision.
Na ndio bado hii ni under no supervision na ndio.
Yani wewe ndio the supervisor of all the things. You literally have no, but anyway, kuna kitu moja nimerealize na Gachagua.
Yes.
Alifaa kuwe humble.
Yeah. Yeah.
Alifaa kuwa humble.
I remember our former president saying, if you want to know true nature of a person, of a man, not a person, of a man, wait until he has power, si ndio?
Yeah.
So sisi tulichukua like unaongelea our current president, si ndio? But statement yake haikuwa limiting, ilikuwa inasema man.
Man.
So at least tumeona one man.
Tumeona one man down.
Tumeona one man down. Na kitu imemwangusha ni he has too much power.
Juu,
Hakuna kitu ingine.
too much power. Hakuweza kuhandle power.
He's been doing fine. Yeah, he's been doing fine until amekuwa his own boss.
Alikuwa na bo kila mtu.
So alisema alikuwa DO, so DO at least unajua alikuwa anaongelea DC, alikuwa na DO ni mdogo wa DC ya, alikuwa ana report to DC, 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 DC producer.
Eh, DC mdogo wa DC. Eh. But DO bado ilikuwa kubwa.
Yeah, alikuwa mbali sana na hapo kwenye Hmm?
Ukiangalia vizuri DO. Eh? DO ukiangalia DO.
Alikuwa mbali sana.
Eh, DO bado ilikuwa kitu kubwa pia bado.
Hmm? Yes. Yeah, ilikuwa kitu kubwa lakini with a lot of bureaucracy because ukiwa DO, jawa polisi tu ndio wao watu wetu kwa police department ya administration yao hiyo bureaucracy, it's the order of the day. So ukiwa DO but usikie DC amekuja ukiandaa, you get.
Ni hierarchy.
So yeye hata kama alikuwa na power, alikuwa na bureaucracy, lakini sasa hapa mmemwacha tu na boss moja.
By the way, hakuwa na hizo limiting factors. Humility.
Mnyuza mzee, mnyuza mzee.
Gachagua, in your next life, be humble. Huh? Be humble. Be humble.
No, but hakuna shida. Alisema yeye hakuzaliwa kama vice president. Hata wakitaka wachukue hiki kitu, hata wakichukua saizi naweza survive. So
Eh?
the power of the tongue is at play. So acha tuone.
Aye.
He didn't say he's worried about this. So anyway, I'm sorry because it is not fair. To me, it's not fair.
Eh?
It is not fair by any stretch of imagination. It's not fair to me. Sioni kama ni fair, but it is the right thing.
Aye.
Sisi hiyo ndio controversy. I wish him all the best. Hata kama najua nijui na hizi ni wish.
Yeah, we wish him all the best in his future endeavors.
We'll pray over it. Ja, ako poa, yeye ako na pastors, and pastors are like counselors.
Akona,
In this case, pastor ni wife. Amejua ako na tools mingi za kukukam, so it's all good.
So good. Aya, let's call it a day. Let's call it a day. We'll talk more.
Yeah.
We'll arrange more. Sindio?
So thanks.
Till next time. Till next time, it's been us, Kenyan Voices.
Thank you. Sawa.
See you. Let me end this.
Yeah, sawa.